Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kimgongo TV, ni kukaribishe sana ndani ya dokezo za kimichezo. Nikukumbushe tu kama bado haujawa mwanafamilia wa Kimgongo TV, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza mwanafamilia kwa kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kimgongo TV. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaendelea kuliangalia, tunafahamu kabisa kwamba tupo ndani ya dirisha dogo la usajili na vilabu mbalimbali pia vinaendelea kufanya sajili mbalimbali katika namna moja ama nyingine. Sasa taarifa kubwa ambayo pia hii tumeipata kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tayari kikosi hicho leo hii kina ripoti kambini chini ya kocha Steve Barker, na taarifa zinaeleza kwamba Young Africans wana mpango wa kuachana na nyota wake beki wa kushoto Shadrack Isaka Boka. Hii ni kutokana na kuwa na hazina kubwa ama faida kubwa ya mlinzi ambaye pia alitoka upande wa pili, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, na ameendelea kuonyesha performance bora. Hivyo uongozi wa Young Africans unatizama kwa ukaribu zaidi kuweza kulikata jina la Shadrack Isaka Boka kwa ajili ya kuweza kumuondoa ndani ya kikosi hicho na kumwacha Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa taarifa pia kutoka ndani ya Simba zinaeleza pia kwamba Simba wanamtolea macho na wapo kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba wanamnyaka ama wanamchukua Shadrack Isaka Boka, kwani wao wanaona kama Shadrack Isaka Boka ana nafasi ya kuweza kukava ama kuweka uzuri zaidi katika eneo la beki wa kushoto ambayo hivi sasa yupo bwana mdogo Anthony Mligo ambaye naye pia hawajaridhishwa sana na kiwango ambacho amekionyesha hususan katika michezo ya kimataifa. Hivyo katika namna moja ama nyingine wanatizama zaidi kuweza kumuongezea nguvu katika eneo hilo, namzungumzia bwana mdogo huyu Anthony Mligo. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wako kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba pia wanaweza kumpata bwana mdogo huyo Shadrack Isaka Boka katika namna moja ama nyingine. Lakini pia ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye naye pia amehitaji kuweza kuongezewa nguvu zaidi katika upande wa beki wa kushoto. Yapo majina mawili, yupo Baka lakini pia yupo mwingine kutokea Afrika ya Kusini ambaye naye pia alimfundisha katika klabu ya Stellenbosch. Lakini taarifa zinaeleza kwamba kwa ukaribu zaidi mtu ambaye wanamtazamia zaidi ni Shadrack Boka, kwanza kulingana na uzoefu ambao wanao wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na baadhi ya viwanja na vifahamu tofauti na huyo South Africa ambaye kocha pia alimsuggest. Hivyo wao wameweka mezani pendekezo kubwa zaidi kwa bwana mdogo huyu Shadrack Isaka Boka. Unaweza kutuambia hapo katika maoni yako, unafikiri Shadrack Isaka Boka anaweza kwenda kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuweza kukosa namba katika kikosi cha wananchi Young Africans mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala? Unaweza kutuandikia maoni yako hapo kwa uzuri kabisa, nasi tutakwenda kupita nayo. Mimi nikushukuru sana ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe sana, kama bado hujafanya hivyo, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za michezo, bila kusahau siasa, burudani kutoka hapa hapa Kimgongo TV.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.